Anakifanya, lakini ni jogoo yupi huyo ambaye anazungumziwa? Tunaelekea hapa, njia ni moja, mguu mmoja baada ya mwingine kuelekea kwenda kumuona jogoo ambaye anakwenda kuzua taharuki ama amekuwa akizua taharuki kwa wananzengo kwa kuwapiga wananzengo. Okay, tunaelekea hapa na kama unavyoona ni mazingira hivi ambayo yana milima milima ya hapa na pale, lakini nia na dhumuni ni kwamba tunaelekea. Kameraman amepata tabu sana nyuma ya kamera kwa sababu mwisho wa siku ni kwamba njia zenyewe ni za kwenda viral kiasi fulani hivi. Kwa hiyo tunaelekea hapa. Tunaelekea hapa na tunatafuta mwenyeji wa kuweza kutuonyesha namna gani tunaweza kufika kwa huyo mzee mwenye jogoo anayepiga watu. Okay. Watu wanalima kama unavyoona ni mashamba, watu wanalima hapa, wanalima mambo ya hapa na pale, lakini pia ni mazingira fulani hivi ya tofauti, ya tofauti, ya tofauti. Wewe kijana, kijana, kijana. Kijana, kijana, kijana. Subiri, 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 subiri. Vipi? Unafanya palizi ya nini? Ya viazi eh? Viazi na mahindi. Sawa, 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 sawa. Subiri, subiri bwana, subiri, subiri, subiri. Mambo vipi? Unaitwa nani?
Hasanali.
Asani?
Hasanali.
Hasanali.
Ndio.
Bwana, tumekuja leo mtaani kwako bwana. Kuna jogoo anapiga watu. Unamjua wewe?
Ndio.
Yupo wapi?
Hapo juu.
Aha, ni kwa nani?
Ni kwa bibi yangu.
Kwa bibi yako? Ah, tunaweza tupeleke kwa bibi tukamwone jogoo anapiga watu. Okay? Haya bwana. Naam, mwanafamilia, tunakwenda kumuona jogoo anayepiga watu. Tunapelekwa. Kwa hiyo kaa na sisi mpaka mwisho utapata kuiona hii hapa. Karibu sana.
Sasa mbona anakuja huku kwangu babu? Mimi sitaki nifuate huku bwana.
Naam, ndo kuku mwenyewe, ndo jogoo mwenyewe unamuona huyu ambaye bwana anafukuza watu. Mimi namkadiria sasa kaniungia hapa. Huyo hapo, huyo. Yuko na mama na mtoto. Huyo hapo, huyo. Huyo. Bwana wewe, bwana, bwana, bwana. Huyo hapo. Huyo. Na mwanafamilia, kama ilivyo ada, tumekuambia kabisa kwamba tumekuja hapa kukuonyesha yule jogoo ambaye anafukuza watu na kuweza kuwadonoa watu, yani anapiga watu. Amechukua jukumu la bondia, amechukua jukumu la Mandonga, amechukua jukumu la Manny Pacquiao, amechukua jukumu la Mike Tyson, amechukua jukumu la Mayweather, amechukua jukumu la kina Hassan Mwakinyo. Kwa hiyo moja kwa moja tupo hapa tunaenda kukutana na mwenyeji wetu ambaye ndo mfugaji wa jogoo huyu. Kama unavyoona jogoo yupo hapa, lakini mbali na jogoo kuwepo hapa pia tupate kile ambacho kinazungumziwa kwamba je, kina ukweli ndani yake. Na moja kwa moja mimi nibishe hodi hapa kama ilivyo ada. Sisi naanzia wapi? Sisi naanzia wapi? Sisi naanzia hapa. Hodi, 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 hodi. Hodi, tuingie mpaka huku ndani? Haya. Mimi naingia ndani, nimefika kwa mwenyeji na nafikia hapa moja kwa moja. Hodi, hodi. Haya, sawa sawa. Mama, hodi kwa mara ya mwisho na mara nyingine.
Haya, karibuni.
Asante sana. Mama, shikamoo.
Marahaba.
Habari ya hapa?
Nzuri.
Naam. Sisi tumekuja kuweza kuona jogoo ambaye anazungumzika kwamba anadonoa watu na kuweza kuadhibu watu. Na kabla ya yote tungetamani kujua wewe ni nani?
Mimi ni mama mwenye nyumba.
Jina?
Naitwa Aisha Shabani.
Aisha Shabani. Kutokea hapa Lukozi, mtaa ni kata ya Mnadani, mtaa wa Mombo, si ndio?
Ndio, Bangala.
Bangala. Sawa mama. Huyu jogoo historia yake imekaaje?
Huyu jogoo alivyozaliwa, yani alivyokuwa tu, alivyoanza kuwika ndo kaanza kupiga watu. Lakini hamna lolote kama amewekwa zindiko, sio zindiko.
Ndio.
Sema anapiga tu watu na sisi tumemshangaa hivyo hivyo.
Na kuna mtu anakutazama sasa hivi kupitia chaneli hii hapa, labda angetamani kujua kwamba Mama Aisha baada ya kuona hali hiyo ya jogoo kuweza kufanya hivyo, ulichukua hatua gani?
Hamna, mimi nimeridhika tu aishi hapa kwa sababu kuna saa nyingine wanapita watu wa wezi wakaidi, lakini ananisaidia.
Kwa hiyo anapiga mpaka wezi. Sawa sawa. Na mbali na hivyo, tumeona huyu jogoo yupo hapa na mtetea, lakini mtetea yupo na kifaranga kimoja. Labda mtetea alitotoa kifaranga kimoja ama kuna wengine ambao alitotoa akaenda na mwewe?
Huyo ni mama yake ambaye alianza kuwazaa jogoo wawili, sasa mmoja akafa akabakia jogoo mmoja. Mara ya pili akazaa kifaranga kimoja kikafa, hiki ni cha tatu.
Kimoja pia. Kwa hiyo kumbe ulinzi wa jogoo ni mkubwa sana kiasi kwamba mwewe ambaye anaweza kaja kutoa kifaranga hapa. Sawa sawa. Na mbali na hivyo, labda kwa nyie wenyewe wenyeji wa hapa hawasumbui?
Anapiga wenyeji wa hapa, wakija hata watoto kucheza cheza vibaya na wapiga.
Haoni kama inaweza ikawa ni chanzo cha kukosesha wageni mara kwa mara hapa?
Hata sisi wenyeji saa nyingine anatupiga piga kama hujakaa sawa, lakini kwa sababu tumemzoea, unakaa unajiangalia angalia asije akaja akakupiga.
Aha. Labda ashawahi kupiga mtu akamdhuru vibaya mpaka akapelekwa hospitalini?
Hamna.
Sawa sawa. Na katika habari nzima ya hivyo tunaona kwamba umemwachia tu, yupo anatembea hapa na pale ikiwa ni mchana. Labda utaratibu wa kumjengea banda la kumhifadhi ili awe anakaa ndani kwa ndani upoje?
Uwezo sina, lakini ningemjengea.
Sawa sawa. Na mbali na hivyo mama, sasa tungetamani kujua ama kujua wito wako kwamba kwa wale wafugaji wenzio ambao wanakutana na hali kama hizi alafu wanakuja wanaamua kuwala kuku nyama kama ni kondoo anachinjwa, ni ng'ombe anauzwa, unawaambia nini?
Wakiuza ni si kwa ajili ya shida ya mtu amefuga kwa ajili ya shida zake, akiuza sasa ni halali yake ili amalize shida yake alionayo.
Labda hajauzia shida, ameona tu huyu ni msumbufu kama ambavyo alivyo jogoo huyu na akaamua kumuuza. Wewe unawaambiaje watu kama hao?
Hata mimi pia akiwa mkubwa anaweza akapatana na hiyo shida nilionayo, namuuza au namchinja.
Aha. Sawa sawa, mwanafamilia upo nami Fred Kilona Divuli, mjukuu wa bibi na babu, first born wa baba na mama. Tupo hapa Lukozi, Lushoto, Tanga, Tanzania. Hii ni kata ya Malindi, mtaa wa Mombo. Tupo hapa bwana, tunapata fursa ya kuweza kusikia kutoka kwa mama ambaye ndiye mtunzaji ama mfugaji wa jogoo ambaye anapiga watu, na hata wenyewe wamekiri kwamba kuna muda pia wanakuwa wanapigwa. Karibu sana Usambara uweze kuona kile ambacho kinaendelea. Nikwambie tu tunamaliza na mama hapa moja kwa moja kupata kujua ni kwa nini jogoo anakuwa yupo hivyo, lakini pia nini kifanyike sasa kwa ajili ya kuweza kuhakikisha mazingira yanakuwa rafiki ili watu waweze kumtembelea mara kwa mara. Mama, tukimalizia hapa sasa, unatazamia kuweka mazingira gani rafiki ili watu waendelee kuja kutembelea wasianze kuogopa jogoo huyu?
Hamna shida, watu wanakujaga saa nyingine mwenyewe na kuwepo na wasimamia, wanapita wanakaa mpaka wanaondoka, hawajazuliwa chochote.
Labda afisa mifugo wa hapa ushapata afisa mifugo hapa ushapata fursa ya kuweza kumwambia kwamba una jogoo ambaye anapiga watu?
Sijamwambia kwa sababu ni kuku wangu tu wa kufuga nyumbani.
Sawa sawa, mimi nikushukuru sana mama, lakini pia uwe na wakati mwema.
Asante sana, nashukuru na mimi kwa kunitembelea.
Naam, asante sana.
Haya.
Sawa, mwanafamilia, tunatokea hapa tupo Mnadani, kata ya Mnadani hapa Lukozi, lakini pia ni mtaa wa Mombo. Moja kwa moja kukusogezea jogoo ambaye anapiga watu. Kama ulivyoona jogoo anapiga watu mwenyewe namsikia anawika kwa mbali, ni kama ananikimbia hivi. Lakini kunikimbia kwake mimi nakuwa na mashaka kwa sababu anaweza akaniotea na mimi. Na akiniotea na mimi atakuwa ameharibu kila kitu. Yule kule vichakani, sawa. Huyo ni jogoo ambaye anapiga watu. Kama unavyoona yule kule, yule kule. Yule kule jogoo ambaye anapiga watu. Lakini mbali na hivyo tunamalizia hapa kusema kwamba karibu sana kwa ajili ya kuweza kuendelea kuona updates hapa na pale ndani ya channel hii pendwa. Nikwambie tu kwamba ni nafasi pendwa na adhimu kabisa ambayo umepata kutoka hapa Lushoto, Tanga, Tanzania, ni kata ya Malindi, mtaa wa Mombo. Jogoo ambaye anapiga watu tunasikia akiwa anawika kwa nyuma ya kamera hapa. Nikwambie baki nasi. Kumbuka kuna mengine makubwa zaidi, lakini pia Visit Usambara ndio kila kitu ambacho kinakujia pia katika mazingira haya. Pia usisahau kwamba ipo sponsored na rafiki wa Faida Media RFTZ. Karibu sana, endelea kubaki na sisi. Asante sana.